Sasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wafanyabiashara wa maduka maeneo ya Salasala KKT wameomba serikali kupitia TARURA kuwasaidia kuwajengea mifereji midogo pembezoni mwa barabara katika maduka yao itakayosaidia kupitisha maji nyakati za mvua na kuzuia yasiingie kwenye biashara zao. Wakizungumza na EATV, wafanyabiashara hao wamesema mvua zinazoendelea kunyesha zimewaletea hasara kubwa kwenye biashara zao, kwani maji, matope na uchafu vimeingia kwenye maduka hayo na kusababisha uharibifu mkubwa.
Hii hali inatusumbua sana kila mvua zikinyesha, kwa sababu ya ukosefu wa mitaro. Mitaro haipo, imekosekana kwenye upande wa frame zetu za maduka, ndio zinazotuathiri sana mpaka tunapata athara kama hizi. Angalia ndani humo mlijaa maji juzi, nguo za wateja zote zimeloa, watu wamekataa maduveti yale, inabidi ninunue tena, niingie gharama nikanunue maduveti ya watu niwarudishie. Sasa zote hizo ni gharama ambazo naingia hasara mimi, ambaye sasa nalipa kodi, leseni zote nimeshakata, lakini sasa naingia tena gharama zingine ambazo ni za ziada ambazo mimi siwezi, ziko nje ya uwezo wangu.
Mimi sema sasa hivi nitasema kwa sababu nina vinywaji. Je, ningekuwa na chakula, mfano nina unga, nina mchele, nina sukari, tayari nimeshapata hasara. Ina maana kama nilikuwa ninatembea tayari nimeshakaa chini, nianze kujipanga upya, ninapata wapi msingi wa kuninyanyua? Kwa hiyo nilikuwa naomba sana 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 tusaidiwe, hasa sisi ambao tunakaa maeneo ya kando ya barabara, tunaofanya biashara, tusaidiwe, sio hapa tu. Nafikiri hiki ni kilio cha sehemu nyingi wenye tatizo kama hili ambalo limetukuta sisi leo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tusaidiwe.
Tuendelee na Kurasa. Mradi wa maji wa bwawa la Matigwa wilayani Chunya mkoani Mbeya umekamilika kwa asilimia 100 na kuanza kutoa huduma kwa wananchi baada ya kukwama kwa zaidi ya miaka 17 tangu ulipoanza kutekelezwa mwaka 2006. Kukamilika kwa mradi huo ambao unahudumia wananchi wa vijiji vitatu vinavyounda kata ya Matigwa wilayani Chunya mkoani Mbeya unatekelezwa na wakala wa huduma za maji vijijini RUWASA. Kukamilika kwake kumewapunguzia adha ya kutembea umbali mrefu na kutumia muda mwingi kutafuta maji baada ya kukwama kwa zaidi ya miaka 17.
Tunashukuru kutuletea maji. Kabla ya hapo tulikuwa tunapata shida kubwa sana kwa upande wa maji kwa sisi wanawake. Tukienda labda kisimani, tunachukua muda mrefu sana hususani kuvuta maji kwa kutumia kamba. Kwa hiyo tunachukua muda mrefu sana mpaka kurudi kuikuta familia nyumbani zikiwa salama. Tunapata changamoto kwenye ndoa kwa ajili ya maji.
Tunamshukuru Mama Samia kwa usimamizi mzuri. Sasa hivi wamama wametuliwa ndoo kichwani, tunachota maji kwa uhuru, mabomba yapo. Changamoto za kupasuka kwa mabomba ni mteremko mzito ambao maji yanateremka kule yanakutana na changamoto hiyo. Kwa ni mfumo ambao upo, lakini maji, huduma za maji tunapata kama kawaida.
Tulikuwa tunachimba mashimo haya tulikuwa tunachimba, basi tunavuta na nani na kindoo kidogo, tunavuta kamba, ndio tulikuwa tunatumia kwa njia hiyo mpaka saizi, mpaka kutuletea. Basi saizi afadhali kidogo, maji tunayo mabomba.
Changamoto kubwa iliyopo hapa ni ucheleweshaji wa fedha, ambapo tungeweza kupata, tungeweza kukamilisha vitu vilivyobaki, lakini pia kukatika kwa umeme.
Kwa hiyo namwelekeza meneja wa TANESCO wa wilaya kuhakikisha kwamba anazingatia zamu ya utoaji wa umeme kwenye kata hii ili wananchi waweze kujua kwamba ni lini umeme unawaka na maji yanapatikana kwa muda gani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Migogoro ya ardhi katika kata ya Bunju mtaa wa Dovya wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam imetajwa kupungua kwa kiasi kikubwa kutokana na serikali kuingilia kati. Kiongozi wa mtaa huo Razalos Mwakiposa amesema kwa sasa wananchi ambao walivamia maeneo wanawalipa wamiliki kwa makubaliano maalum baada ya kupatanishwa na mwekezaji ambaye walivamia eneo lake.
Migogoro imepungua sana, kama sio kuisha kabisa. Hapo awali palikuwa na migogoro kati ya wananchi na Somji ambaye alikuwa ni mmiliki wa kwanza, lakini baadaye serikali ikaingilia kati. Sasa hivi wanamiliki wananchi. Wanamiliki wananchi, serikali ilimaliza huu mgogoro ambao ulidumu muda mrefu. Hatukatai kwamba migogoro haipo, maana swala la kugombania mpaka lilikuwepo, lakini sasa halipo kwa sababu tayari viwanja vyote viko kisheria, vimewekwa mawe, vimepimwa. Kwa hiyo mtu kusogeza mpaka kwa mwingine halipo tena, kwa sababu Serikali ilishamaliza ikapima, wananchi wanalipia, anayemaliza kulipia anamilikishwa, anapewa hati yake miliki.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.